Maisha ya Mswahili Ughaibuni.
Yes, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent TZ kutoka TV zako pendwa SNS na Vipaji TV, na hii ni nchi ya Marekani. Bwana, hii ni maisha ya Mswahili ughaibuni. Tunakuonyesha uhalisia wa maisha ambayo Mswahili anaishi ughaibuni. Lakini pia kuna kipindi cha Bana Kongo ambacho kinazungumzia historia, maisha, vituko na vipaji vya Wakongomani nchini Marekani. Nitakuwekea clip mbili hapa ambazo kuna washikaji ambao wametoka Kongo walikamatwa wakiwa wana drive huku wakiwa wamelewa pombe. Unajua nchi za wenzetu ukitaka kuona maisha kwamba ni rahisi, fuata sheria, na ukitaka kuona maisha ni magumu utamani kurudi Afrika, basi vunja sheria. So, lakini pia kuna baadhi ya sehemu wanaongea lugha ya kwao kiasi kwamba sielewi. Kama unafahamu pia tuambie ameongea nini hapa, lakini pia kwenye comment section tuachie maoni yako, una maoni gani au una ushauri gani kwa watu ambao wanaishi ughaibuni?
Bana Kongo ni vituko, vipaji na maisha ya Wakongomani Marekani.
Ena obora bedo ono chungu na kono chungwe.
Come on, man. Come on.
Wiki ni sawa obe.
You need to get in the car.
Wiki ni sawa.
I don't know what you're saying.
Ofe nyini maboro no sosi nyini maboro. O bona bashiyaka. Iye. Lo bato lo. O.
Stop it.
Wiki ni sawa.
Do not kick. We're not kicking. We've been nice with you. I understand there's a language barrier, but we're not kicking.
Wewe ni rafiki yangu ndio maana niko na Yeah, wewe ni rafiki yangu.
I'm going to let go of your leg. If you kick me or my partner, you're going to come out and you're going in the hobble tie.
Hapana, fungua hii kamba hii.
You need to sit in here. Hey, man, can we have you back up?
Umekakamata.
Ya iyo kiyo bampi ya
Kokota habatafaa kitu. Kokota izume habatafaa.
bampika kasho basome au prison bito.
Habatafaa kitu eh.
Bampika kasho ya ila vile bame vile bampika kasho bito bampika kasho vile bampika kasho.
Ufanya ka video. Njoo ile. Sema Swahili bandugu wako wote wasikie. Banamufunga, banamkuta na mamakosa mingi. Ya kukunywa pombe, ya pili anatembeza bila vitambulisho. Tuko na SA kuona kama tutambembelezea megari yake kwanza baisha itore na ingine. Na ingine ni kumwombea Mungu amsaidie, lakini haiko kesi ya kubwa. Kesho kisha siku moja batenda mtosha kule, tutenda muona kule kukoti. Njoo vile abampatia karatasi ya koti me njoo ule bangali naye kule. Ongea sasa kinani yako. Lugha. Ongea mukibembe.
Ibibyo ya watuma na bembe vile vile ibi vile wa vile aekwa akangwa aka
Wazume mkokote wakokote. Onyesha nazi magari za polisi. Onyesha kule magari za polisi.
akangwa na polisi ntukala polisi no le kamanu ingi le mukya ula bino aekwa
Ndio.
Ndio wale vile nakuja.
bila bame amuntu kali bame amuntu kali
Excuse me officer. Yes.
bame ankasho bila pikwa pingu apikwa pingu amone asola maonde babapo mepipomo vyose amone asola maonde na aingi chuba nkasho bila ayofungwa
Hauna wallet yako huko nao pale.
iyo kuyumba ayofungwa tuma bila ainge chiwa
Okay. Anaenda na kesho msubuhi atakuwa pale, tutaenda muona.
torola jisike tele meshi
Banaza tupatia karatasi. Kokota bazume bakokota.
ibi yula bengeche nkasho ayofungwa bila limasi ayofungwa.
Maana alipita na baita hapa.
Serva ito ule mwenye gari ndio
Nyie kubaita nyie. Mulijua.
Yeye kwanza ni alitoka hapo kaenda kupita kule.
Alikimbia.
Alitoka mgari kaenda kupita kule, ndio tena akakuja. Alikuwa na simu.
Wanaitaka hit and run. Kama ulitoka vile unakimbia.
Yote ni makosa mbona mfano vibaya.
Ndio andika kile. Ile no ni hit and run.
Na maana yeye alikala alipogonga hata kuchemsha gari kuna nini ilikataa vitesi atoke aende nayo nachomoka
Hivyo.
Alitakimbia yeye na gari. Ile wanaita hit and run.
aende.
Ile no ni kesi moja ya makali yenye haita kutoka.
Iye.
Hit and run. Yes. Kakangu, nyewe ningali bakiana. Siseme sana wewe, jua mimi nakujua sana. Nasema ndugu. Ugonjwa unazoea kuwa sana na Alimasi. Na Alimasi ni mkubwa wetu. Unaona hii kitendo yenyewe nampata, eh? Kakangu, tushifunze kuishi hapa Amerika. Hapa kukufama ibobo nikakitu ka ovyo second. Hawa watu hawakuwake.
Bana Kongo ni vituko, vipaji na maisha.
Ya Wakongomani Marekani.
Kwa mzee Mpampala, ukija na buti unaondoka na ndala.
Subscribe sasa katika channel ya Vipaji TV.